Habari za wakati huu mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Naitwa Rehema Kavishe ambaye leo nimekuletea habari kuhusu mdada aliyehukumiwa kukaa jela maisha au kifungo cha maisha baada ya mahakama kumkuta na hatia. Kama tunavyojua, adhabu za mtu kufungwa kifungo cha maisha au miaka mingi hutolewa baada ya mshtakiwa kukutwa na kosa kubwa. Pia kwa nchi yetu ni mara chache sana kusikia mahakama zetu tukufu zikitoa kifungo cha maisha. Habari kamili ni kwamba Mahakama Kuu kitengo cha uhujumu uchumi Dar es Salaam, maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, imemhukumu kifungo cha maisha jela raia wa Msumbiji Ana Moizie Chissano mwenye umri wa miaka 36 baada ya kumtia hatiani kwa makosa ya kukamatwa na dawa za kulevya aina ya kokaini zenye uzito wa kilogramu 3.03. Aidha, mahakama imeamuru dawa hizo za kulevya alizokutwa nazo mshtakiwa kuteketezwa kwa utaratibu unaostahili. Akitoa hukumu hiyo jana, Jaji Lilian Mashaka alisema ametoa adhabu hiyo kulingana na kifungu cha namba 15(1)(b) cha sheria namba 5 ya 2015 ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Jaji Mashaka alisema sheria hiyo inaelekeza mtu yeyote anayejihusisha na dawa za kulevya anapopatikana na hatia anapaswa kutumikia kifungo cha maisha jela. Nimezingatia sababu zilizotolewa na mshtakiwa na mahakama imezingatia sheria ambayo imeweka adhabu kwa mtu atakayepatikana na hatia kwa makosa hayo. Kwa mamlaka hayo na kuhukumu wewe Ana Moizie Chissano kutumikia kifungo cha maisha kwa kosa ulilolitenda, na iwapo haujaridhika na maamuzi una haki ya kukata rufaa mahakama ya rufani, alisema Jaji Mashaka. Pia alisema upande wa mashtaka ulileta mashahidi 6 kuthibitisha mashtaka hayo na mahakama imeridhika pasipo kuacha shaka kwamba Chissano alikutwa na dawa za kulevya. Alisema dawa za kulevya ni tatizo linaloikabili jamii, hivyo kwa njia yoyote yanapaswa kuzuiwa na jitihada za pamoja zinatakiwa zitekelezwe ili kupunguza tatizo, ikiwemo kuwaadhibu wote wanaojihusisha na dawa za kulevya. Kabla ya kutolewa adhabu, wakili wa serikali Constantine Kakula aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wote wanaojihusisha na dawa za kulevya. Alidai upande wa mashtaka hawana kumbukumbu ya makosa ya kwanza, lakini makosa hayo yamekuwa yakiongezeka na kusababisha kupoteza kwa nguvu kazi kutokana na kutumia dawa za kulevya. Tunaomba mahakama itoe adhabu kali kwa mshtakiwa kwa sababu ni njia ya kuzuia wengine wanaotaka kujihusisha na vitendo hivyo, alidai Kakula. Mshtakiwa kwa kupitia wakili wake Hassani Ruhanya aliiomba mahakama ipuze adhabu kwa sababu ni kosa lake la kwanza na anategemewa na familia kwa kuwa ana watoto wawili wadogo. Tunaomba mahakama izingatie kutoa adhabu nyepesi kwa sababu tangu mshtakiwa afikishwe mahakamani amekaa mahabusu kwa miaka 3 na ameonyesha kujutia kosa lake na amejifunza, alidai wakili wa mshtakiwa. Awali, mawakili wa serikali akiwemo wakili wa serikali kuu Paul Kadushi, Constantine Kakula na Baroda Mushi walidai mshtakiwa aliwasili nchini Novemba 16, 2016 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA na ndege ya Ethiopia Airlines E827 akitokea Addis Ababa. Kadushi alidai kabla ya kufika, maofisa wa polisi walikuwa na taarifa kwamba mshtakiwa huyo atawasili na ndege hiyo na atakuwa amebeba dawa za kulevya. Alidai mshtakiwa huyo alikamatwa na alivyopekuliwa kwenye begi lake alikutwa na bahasha na ndani yake kulikuwa na unga unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya. Pia alidai unga huo ulipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, alithibitisha kuwa ni dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa kilogramu 3.03. Mtazamaji wangu, hilo ndio lililojiri baada ya mshtakiwa kudaiwa kukaa mahabusu takribani miaka 3 kutokana na kesi yake kuwa kubwa. Hatimaye tumeona amepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela. Na mimi nikaona ni sahihi kukufikishia wewe taarifa hii. Unaweza niachia komenti yako hapo chini juu ya swala hili. Je, umelichukuliaje?
Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Rehema Kavishe wa hapa hapa Limo Media. Asante.